Muungano wa Kenya Kwanza unaendelea kujipigia debe pwani ya Kenya. Leo kampeni zimekuwa katika kaunti za Kilifi na Tana River.
Ati Mpeketoni mnasemaje? Ati Lamu mnasemaje?
Ukiongozwa na mgombea urais William Ruto amesema kuwa wana imani ya kushinda kura za Agosti 9.
Keti kwa mahoteli kule Nairobi, ati sijui wamekunywa nini, ati wanajaribu kutupanga. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema?
Wamewataka wakazi kuwachagua kuwa wanatatua matatizo yanayowakumba Wakenya.
Wakulima walikosa subsidy ya fertilizer na mpango maalum ya kuzalisha chakula. Ndio sasa tuko na matatizo ya chakula katika taifa letu la Kenya.
Bei ya unga iko juu, haiko juu? Hii bei ya unga ilianza juzi, si ilianza zamani? Ilikuwa ghali toka zamani. Serikali ilikuwa wapi wakati huo? Si tulikuwa na serikali na Azimio? Lakini wakati huo wote wanaangalia Mkenya mkazi wa Hola anateseka.
Tukichukua serikali, bei ya unga itateremka, bei ya kila kitu itateremka. Hawa wakora wanasema wanateremsha unga, hatujaona kitu yoyote imeteremka. Kuna unga imeteremka hapa? Bei ya unga imeteremka hapa?
Ni hivyo wanawataka wapiga kura wasikubali Azimio.
Wacheni kutudanganya na kudanganya vijana wetu ati mtawapatia bunduki. Mtawapatia bunduki ya kufanya kitu gani? Tunawaambia watu wa kuzimia, hawa vijana hawataki bunduki, hawa vijana hawataki fire, hawa vijana wanataka ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, waendeshe taifa letu la Kenya.
Kuchochea raia wasiende wakiambia vijana wafae. Fire ni mambo ya hatari. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wewe unaambia
Ruto amesema na mikakati ya kuhakikisha kuwa vijana wamepata ajira. Angela Cheror, K24TV.